Okay, hapa kupitia plus 255 Tanzania.
Yeah, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Niko na ndugu yangu Kijiwe Ukwaju, kama unavyojua nazidi kukuchachua na kukupa updates ambazo zinafanya vizuri zaidi ndani ya Tanzania. Na leo tupo na dada yetu, ule umbe wetu wa kufunga mwaka huu.
Unajua tuko 2008, 2018.
Exactly.
Tunaingia 2019. Kwa hiyo wana Kijiwe Ukwaju
tuwachachue, yani kuna kitu fulani wanakitaka kipya wabogo, au sio?
Sumantare, mbona leo kama una vibe ndugu yangu?
Licha ya vibe ndugu yangu, kuna ile kitu inaitwa michezo ya Amber Rutty.
Kwamba Ruti yenyewe unaelewa?
Sikio.
Sasa sikiliza.
Kwani hujui?
Sasa sikiliza Sumantare. Kwanza umesikia kama siku mbili tatu zilizopita Amber Rutty ameolewa na Bwana Saidi.
Kaolewa tena ndoa, yaani mke halali Mke halali Saidi.
wa Bwana Saidi. wa Bwana
Sasa kuna mtu asiyojua hapa?
Ni kitu kiko wazi. Sasa Shangaa.
Kiko wazi na kikubwa.
Sasa maneno haya tena kaja kufanya nini ndugu yangu? Kwa sababu sasa mimi najua atakia kwenye fungate.
Tumfuate.
Au sio?
Eh bwana, mpenzi mtazamaji wa Mwanakijiwe, au sio? Twende tukapiga story na Amber Rutty.
Sasa pita kule Sumantare. Pita kule. Ndio yeye.
Dada, mambo. Amber Rutty. Ah. Bwana usijifiche bwana.
Ah.
Hiyo naomba muondoke.
Shemeji yetu Bwana Saidi.
Bwana Saidi. Eh, Si mumeo bwana.
Mumeo, mumeo.
Si umefunga ndoa jana juzi?
Umeolewa.
Bwana sisi hatujui.
Wewe Bwana Saidi yule mwenzio mlikuwa mmekamata walikamata wote hao.
Eh, walikamata wote kwenye michezo
Mapenzi yao, mapenzi yenu unaona
Tunawasanua.
Mbona siwaelewi?
Sasa sielewi kitu gani? Mbona kitu kidogo ya
Shida yetu wachachue wanakijiwe ukwaju kwamba ile ndoa yenu labda kama kuna kashehe kaliwashawishi muoane au ni vipi?
Alafu kingine Sumantare, huyu leo alihitajika awe kwenye fungate. Hapa kaja kufanya nini?
Hapa labda ndio sio hoteli brother, labda anamsubiria Bwana Saidi.
Ah, au ndo fungate lao wanakula.
Unajua haya mambo ya honeymoon haya.
Hebu
Hivi mnafikiri mimi nitaolewa?
Kwa hiyo sasa ile ndoa vipi?
Alikwambia mimi nimeolewa na?
Wewe si umeolewa na Saidi wewe? Au si wewe?
Ngoja kwanza. Kwa hiyo unakuniambia zile picha michezo
ambazo zinatambaa Instagram kule ni vipi?
Hebu niangalie shape yangu ya kuolewa. Na mtoto mdogo kama yule mimi naanzaje kuolewa eti?
Ah, Amber Rutty, usitufanyie hivyo bwana.
Sumantare. Ah, ngoja kwanza. Kwa hiyo Bwana Saidi ni mtoto mdogo. Sisi tunajua kama ndo mume wako wa ndoa Saidi.
Kabisa, halali kabisa, mmehalalishwa na video ziko Instagram zinatembea.
Mumeo.
Ah. Nyie ndio wambea wenyewe, si ndio eh? Ndio wambea wa mjini eh? Alikwambia mimi nimeolewa na mimi sijaolewa na siwezi kuolewa na mtoto mdogo kama yule, sawa?
Sasa Sumantare, sasa zile video vipi kama ule mtoto mdogo na vile vijideo vipi? Maana vile vitendo sio vya mtoto mdogo.
Kuna video fulani tulikaona wa Bongo juu. Kama trend sana.
Sana sana.
Ka video kenu wewe na Bwana Saidi. Sasa tukasikia mmeolewa au labda ndo kakiki labda.
Eh, au ndo mmeamua labda kupotezea ile issue.
Kwa hiyo ndio mlikuwa mashahidi wa ndoa.
Sisi kuja kwenye ndoa. Sisi tumeona bwana.
Siwezi kuolewa bado.
Kwa nini?
Bado.
Kwa nini?
Bado nakula jana, siwezi kuolewa. Alafu mbona siwaelewi? Saidi, siwezi kuolewa.
Sielewa kitu gani Sumantare? Vitu vyenye
Kwa nini mnamzungumzia nani?
Ah, Saidi mumeo.
Saidi mumeo na we mwenyewe. Basi umeolewa jana. Au si unajua kuna vitu vingine.
Tuchachue. Au Sumantare vile tunaota.
Kuna vitu vingine. Tumeona vibaya na vile. Au sio wewe?
Nyinyi mnamzungumzia nani?
Amber Rutty, kwani tumzungumzia nani? Kwani nani alofunga ndoa jana na Bwana Saidi? Saidi sijui Mtopile, sijui Saidi nani?
Wakakuweka
Makeup nini nini sio.
Wazigwa.
Yaani uonekana. Sasa tumegundua na kiblichi chako hicho.
Sisi tumekiona bleach tukasema tusogee hapa tuangalie basi hata vinywele nywele hivi.
Eh, si unaona ile alafu bleach vya bei mbaya.
Dada yetu. Ah, wewe shemeji yetu Saidi atatupiga.
Mnanichanganya. Mimi Amber Rutty.
Sasa anajikataa.
Anakataa jina.
Ah, jina lina kashfa. No, jina lina kashfa.
Ah, okay, okay, tumekuelewa basi.
Okay.
Anaitwa Ruti
Kwa hiyo mmekuja hapa, yaani mmeelekezwa nani kama nipo hapa?
Sisi tumekuona
Wana kijua ukwaji, wana kijua ukwaji.
Sasa umbea yenu umefeli.
Umbea wa mwaka tujue.
Sasa kama mwaka au miaka
Hapana, hapana, hatujui kufanya umbea tukafeli.
Sisi shida yetu tuambie tu nani aliyewashawishi mweze kuingia kwenye
Jamani, mimi sio Amber Rutty, mimi Ambalinda.
Sumantare. Ambalinda.
Sumantare.
Oya, Ruti, unajua Ruti? Nikisema Ruti, safari, mizizi. Afu Rinda.
Sumantare.
Wewe Malinda yote
Hapana, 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 huyu Amber Rutty bana. Mbalinda.
Zamani.
Lakini Sumantare ngoja.
Basi tuchachue kidogo.
Hivi nyinyi mnanijua, mnanisikia?
Hey, kashikao mwekundu.
Mnanijua, mnanisikia?
Sisi tunakujua wewe.
Nikwambieni. Alafu vyombo vya habari vingi vinanitangaza mimi Amber Rutty. Mimi sio Amber Rutty. Umesikia? Mimi ni Ambalinda. Kawaambieni na wenzenu. Kawaambieni na vyombo vya habari wenzenu. Mnakaa udaku tu, mkimwona mtu kaingia mpo. Mkimwona mtu yupo hapa yupo. Vichochoroni mpo. Sihitaji. Nawaambia kabisa. Yaani nawaambia.
Sumantare. Njoo ndugu yangu. Ndugu yangu njoo tuondoke. Haya michezo ya honeymoon hiyo jamani. Michezo ya Amber Rutty. Tutapigwa.
Ngoja nikwambie.
Ah, tuondoke.
Sikiliza, tunaondoka. Lakini ukimwangalia vizuri kama sio Amber Rutty ujue.
Lakini amepanic. Tuondoke.
Ndio sio Amber Rutty.
Ah,
Eti
Tunawasanua.
Ambalinda.
Na mshindwe, nawaambia mimi sio Amber Rutty kabisa, mmenisikia nyie?
Amina mama.
Basi tawile, tawile.
Msinifuatilie, waambieni wenzenu msinifuatilie, maana mnanifuatilia sana. Amber Rutty, Amber Rutty, Amber Rutty.
Kimewaka, kimewaka.
Tusamee.
Basi.
Nawaambia kabisa, nawaambia Watanzania.
Kaka twende kaka.
Nimejitetea. Nimejitetea, nimejitetea. Mimi Amber Rutty, mimi sio Amber Rutty, mimi Ambalinda. Mmesikia?
Ndugu yangu.
Ndugu yangu tuondoke.
Ndio nitafuta. Unajua kamera ndugu yangu.
Ambalinda.
Sasa ngoja.
Michezo ya honeymoon ndugu yangu.
Hiyo Ambalinda, Ambalinda.
Malinda, Malinda yamo baba. Malinda.
Lakini huyo sio Amber Rutty eh?
Sema kile kichwa. Ila kichwa chake kikubwa.
Lakini ukimwangalia vizuri Kikubwa. Alafu yule mrefu, yule mrefu.
Mrefu mfupi kidogo.
Sasa umenipika sehemu longo ananiambia, "Oh, tuende kuna Amber Rutty, Amber yule Amber Rutty."
Nilivyomuona nikajua ndo yeye.
Huko uende tunaweza kugombanisha watu ndoa za watu.
Yangu, wewe
Mimi siku nyingine basi usinilete bwana sehemu kama hizo.
Ah, wewe ulimuona.
Mimi nilijua kwa sababu niliona kile kichwa. Nikasema basi.
Baba tuondoke ndugu yangu. Eh bwana, kupitia Kijiwe Ukwaju au sio?
Anakuja.
Tushakuchachua aje tena. Tushakuchachua na hii hapa ni Kijiwe Ukwaju exclusive kabisa kutoka kwake Amber Rutty tunamjua sisi. Au sio? Lakini
Sisi siku nyingine nakwambiaje, siku nyingine ni siri.
Usije tena. Usije.
Bwana, tuna wadhamini wakubwa wakubwa hivi. Mdhamini mmoja mkubwa mkubwa hapa tunamzungumzia Dr. Cheni, au sio? Ni MC fulani hivi ambaye ni kijana kwanza handsome boy, afu anaonekana kudamshi sherehe kibao za hapa nchini Tanzania, au sio bana?
Lakini pia tuko na jamaa wanaitwa Sherehe Yako, hao jamaa ni wapigaji wazuri wa picha.
Au sio?
Takudamshi au sio kama Amber
Atakuja.
Unawacheki wa jamaa wanapopiga picha kali zaidi kupitia wao, au sio? Eh bwana, kubwa zaidi usisahau kuingia pale Instagram kwenye akaunti yetu ya Cheni TV na ukaweka comment yoyote, lakini pia kupitia akaunti zetu za Instagram ambayo ni Faisal TZ, au sio? Ukaingia DM ukadondosha chochote na mwanangu Shibombo, au sio? Wanakwambia L Nunu S Kelevu Shibombo.
Toujours nata nombre 1 in Tanzania.
Ehe, lakini pia unaweza ukacheki anakuja huyo. Anaondoka. Haya, lakini pia unaweza ukaingia kwenye akaunti ya Instagram ya anayetushoot director yetu mzuri kabisa ambaye anatoka Klaus Phil, au sio? Na kubwa zaidi usisahau kujipakulia app yako Play Store.
Ile kabisa ile app ambayo ina graphics kali kabisa.
Kama unatumia Android, eh bwana Faisal TZ untouchable nyama, au sio?
Toujours nata nombre 1 in
Nunu S Kelevu, usisahau kusubscribe hapo chini na kuplace kibutton. Asante, sisi tunaenda. Ndugu yangu, huko msubiri atoke kwanza. Unaweza kutaka kuchukua bisu huko atutie la shingo.
Kutimiza. Lakini ndugu yangu bwana, wewe angalia siku nyingine ukitaka kufanya nini, hakikisha kabisa kama mtu mwenyewe.
Mimi nimepigiwa simu.
Sasa unaenda kuwafikia yangu na mtu atakatupasuke ndugu yangu kweli.
Basi tuondoke. Tuondoke. Tukae tusubiri hata hapa akishuka ndo mambo yanakuwa yameenda vizuri.